Haleluya, haleluya. Unatakiwa kumpa Yesu maisha yako, na kama unasema mchungaji, ninakubali, nataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anisamehe dhambi zangu, nyosha mkono wako juu nikuombee. Asante, asante, ubarikiwe. Asante, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Huu mkutano upo kwa ajili yako. Huu mkutano upo kwa ajili yako. Nimesema mkutano unaweza kuwepo kwa ajili ya mtu huyu, lakini angalia, mkutano ni mdogo, lakini mpaka sasa hesabu ya watu leo wanakuwa wangapi? 7, 8, 9. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sogea hapa mdogo wangu, sogea. Sogea hapa nikupe baraka za Bwana. Sogea.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Njoo mdogo wangu. Haleluya, haleluya. Ngoja wasali sala ya toba kwanza. Lete mic wasali sala ya toba. Haleluya. Dada, ninajua katika maisha yako na kaka, ninyi wote ambao mmekuja, katika maisha yenu, subiri kidogo, subiri kinanda, mumewahi kufanya maamuzi, hamjawahi kufanya maamuzi mazuri kama mliofanya leo kabisa. Inawezekana uliwahi kufanya maamuzi ya kumpata Bwana, inawezekana ulifanya maamuzi ya kufanya biashara, ulishawahi kufanya maamuzi ambayo kabisa unaona ni mazuri, lakini hakuna maamuzi mazuri umewahi kuyafanya kama maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Haleluya. Na kuhakikishia ndoto zote ulizokuwa unaota mbaya leo hautaziota. Mizozo uliyokuwa unaiona inakufuata hautaiona tena. Nafasi ile inachukuliwa na Bwana Yesu mwenyewe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mwokozi.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mwokozi.
Hata leo umefanya kazi ya wokovu ndani ya moyo wangu.
Hata leo umefanya kazi ya wokovu ndani ya moyo.
E Bwana, ninakushukuru kwa siku ya kipekee leo.
Ee Bwana, ninakushukuru kwa siku ya kipekee leo.
Bwana, nimeandika historia mpya
Bwana, nimeandika historia mpya katika maisha yangu.
katika maisha yangu. Hivyo mpendwa Bwana Yesu, naomba unitakase.
Hivyo mpendwa Bwana Yesu, naomba unitakase, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha kuanzia sasa
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninavunja mkataba na mapepo na shetani mwenyewe.
ninafuta mkataba na mapepo na shetani mwenyewe, ninaandika na Bwana Yesu.
Ninaandika mkataba mpya na Bwana Yesu. Hivyo nimekuwa mtoto wa Yesu kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hivyo nimekuwa mtoto kuanzia leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Watumishi wa Bwana, tuweke mikono ya baraka juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Tuwaombee kabisa. Kuna roho za watu kuokoka alafu wanarudishwa nyuma. Hatutaki watu kama hawa waokoke na shetani awarudishe nyuma. Katika jina la Yesu, yawe ni mavuno yanayosimama imara kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawaleta Bwana watoto wako ambao wamekubali kuyatoa maisha yao kwako kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya kurudi nyuma, ninakataa roho ya mateso. Toka, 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 toka ndani yake, toka ndani ya mtoto, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza nguvu ya Mungu, ninatangaza nguvu ya uzima katika maisha yao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya uaminifu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi, ninatangaza uzima, natangaza uzima katika maisha yako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Ninatangaza kukombolewa kwake, ninatangaza kuinuliwa kwake. Raboboseka rikorobosaka, machia, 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 toka, machia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, toka, toka ndani yake, toka ndani yake. Ninatangaza uzima, ninatangaza uzima, ninatangaza kufunguliwa kwake.
Sogea kabisa kabisa, sogea kabisa kabisa hapa kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina. Tusogee, tusogee, tusogee. Kuna nguvu ya Bwana iko mahali hapa, iweze kukuondoa kwenye mateso, ikuondoe kwenye machozi na hofu katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza uimara wa mioyo ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba mkono wako wenye nguvu ukapate kujidhihirisha kwao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba damu yako ya thamani ikafanya ukombozi, ikalete uzima katika nafsi zao na katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu.